Mwamposa ni moja ya mchungaji maarufu zaidi nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia umaarufu wake umetokana na uponyaji wake kwa raia wenye matatizo mbalimbali. Leo hii Mwamposa anafahamika zaidi Afrika Mashariki na watu wengi wanamfahamu, lakini wasifahamu historia ya maisha yake. Hakika Mwamposa amepitia maisha magumu mno tangu akiwa kijana mdogo, mara baada ya kufiwa na wazazi wake, kitu ambacho kikamlazimu afanye kazi mbalimbali ili ajiingizie kipato. Lakini pia katika video hii tutakwenda kuangaza jinsi alivyoweza kupokea wokovu na alipokea wokovu mwaka gani. Utafahamu ndani ya video hii. Pia utafahamu ni jinsi gani ambavyo alianzisha kanisa lake yeye mwenyewe na alianzisha mwaka gani. Utafahamu katika video hii. Lakini pia utafahamu kesi nzito ambayo ilimkabili Mwamposa mara baada ya watu 20 kufariki katika kanisa lake. Hiyo ni miongoni mwa kesi ambayo ilimtesa kweli kweli. Utakwenda kufahamu nini hasa ambacho kilitokea, bila kusahau mke na watoto wake. Utafahamu. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze. Boniface Mwamposa alizaliwa mnamo mwaka wa 1971 katika kijiji cha Mwandinga mkoani Mbeya nchini Tanzania. Ana umri wa miaka 53. Mwamposa katika ukuaji wake alipitia changamoto mbalimbali, huku changamoto kubwa zaidi ni kufiwa na wazazi wake akiwa bado kijana mdogo, kitu ambacho kilimfanya Mwamposa ataabike mitaani kufanya kazi mbalimbali ili ajipatie kipato na maisha yake yaende. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba mayatima mara zote huwa wanaishi mazingira magumu kweli kweli, na kama ambavyo unafahamu ya kwamba kazi za mitaani ni kazi nzito kama kubeba mizigo, kuvunja kuni, kubeba matofali, kubeba michanga na zingine nyingi ni miongoni mwa kazi za mitaani ambazo pengine Mwamposa aliweza kuzifanya ili ajipatie kipato. Hivyo basi, ilipofika mnamo mwaka wa 1992, Mwamposa wakati huo alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 21 tu, ndio alipata wokovu na kuanza kuhubiri neno la Mungu. Mwamposa alifanya kazi hiyo ya kuhubiri neno la Mungu ama kusambaza Injili kwa miaka 10, na ilipofika mnamo mwaka wa 2002 Mwamposa mafanikio yake yakaanza, kwa sababu mwaka huo wa 2002 Mwamposa alifungua kanisa lake mwenyewe liitwalo Arise and Shine Ministries. Kanisa hilo lilikuwa kwa kasi, ambapo kwa sasa lina matawi mbalimbali nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, kwa maana Afrika Mashariki. Hivyo Mwamposa ni miongoni mwa mtu ambaye amejitanua zaidi. Mchungaji Mwamposa ni mtu mwenye miujiza na utata mkubwa sana, kwa sababu amekuwa akiaminiwa kuwa anaweza kuponya watu kwa kutumia mafuta na kwa njia mbalimbali ambazo yeye hutumia. Baadhi ya raia wanasema kwamba Mwamposa ni tapeli, hivyo wanazua utata mkubwa kweli kweli mitaani. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni kweli Mwamposa anaponya. Ndio maana Mwamposa amekuwa ni mtu ambaye anazua utata kweli kweli, na ukianza kumjadili ni kweli Mwamposa anaponya ama haponyi, basi mara zote huwa mtu apati majibu kutokana na kila mtu kuamini kile ambacho anakiamini. Mwamposa ni maarufu sana nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Hivyo basi, ripoti zinaeleza kuwa Mwamposa ameandika vitabu mbalimbali vya dini ambavyo vitabu hivyo watu wengi wameweza kuvinunua, na vitabu hivyo ameingiza pesa nyingi kweli kweli kupitia vitabu hivyo. Lakini pia kazi yake ya uchungaji Mwamposa imekuwa ikishangaza sana jamii, kwa sababu baadhi ya watu hutoa ushuhuda kuwa matatizo waliokuwa wakiumwa wamepona kabisa mara baada ya kukutana na Mwamposa na kupata uponyaji. Hivyo jamii imekuwa na taharuki kubwa kweli kweli. Lakini katika vipeperushi vyake mbalimbali Mwamposa, kuna baadhi ya watu wanatoa ushuhuda ya kwamba mtu amepona ukimwi, Mara baada ya kupokea uponyaji na upako kutoka kwa Mwamposa. Lakini pia katika vipeperushi vyake Mwamposa kuna watu wameeleza ya kwamba walikuwa ni vilema, lakini kwa sasa wamepona kabisa mara baada ya kupokea upako na uponyaji kutoka kwa Mwamposa. Lakini pia kuna watu wengine walikuwa hawajapata kazi, mara baada ya kuonana na Mwamposa wamepata kazi. Na wengine wakina mama wametoa ushuhuda ya kwamba walikuwa hawajashika ujauzito kwa muda mrefu kweli kweli na hawajawahi kuzaa, lakini mara baada ya kukutana na Mwamposa na kufanyiwa uponyaji, basi wamepata mimba na wamebarikiwa kupata watoto. Hizo ni baadhi ya shuhuda mbalimbali katika vipeperushi vyake Mwamposa, watu hao wakitoa ushuhuda kuwa hayo mambo kweli Mwamposa anayafanya. Na katika kazi yake Mwamposa amepitia changamoto mbalimbali, lakini changamoto kubwa zaidi ni ile ya mwaka wa 2020 ambapo katika uponyaji wake Mwamposa watu takribani 20 walipoteza maisha katika kile kipindi ambacho mafuta ya Mwamposa yamezuka nchini Tanzania. Watu hao 20 waliopoteza maisha, hakika ilikuwa ni kesi kubwa kweli kweli ambayo ilinguruma dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwisho wa siku ilibainika kwamba Mwamposa hakuhusika na chochote katika vifo hivyo vya watu hao 20, hivyo akaachiwa huru kabisa. Mwamposa katika historia yake tumeweza kuangaza ya kwamba ni kijana yatima aliyejitafuta katika mazingira magumu mpaka kujipata katika uokovu na kuwa mchungaji ambaye amepata mafanikio makubwa kweli kweli. Hii kazi yake ambayo anaifanya ni kazi ambayo imemfanya Mwamposa awe maarufu. Pili, amiliki mijengo mbalimbali ya kifahari, na tatu, anamiliki magari mbalimbali ya kifahari kupitia kazi yake hii ya uponyaji, kwa maana kupitia kazi yake ya uchungaji. Moja ya kitu ambacho watu wengi wanasubiri ni kwamba je, Mwamposa ameoa? Na kama kaoa, ana watoto? Utakwenda kufahamu katika video hii, lakini nakukumbusha tu kama bado hauja subscribe, mtazamaji wa Best TV, bonyeza alama ya kusubscribe ili usipitwe na video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Wacha tuendelee. Ni kweli Mwamposa amebarikiwa kuoa na mke wake anafahamika kwa jina la Anna Mwamposa, na wanandoa hawa wamebarikiwa kupata watoto watatu mpaka hivi sasa. Hivyo Mwamposa ana umri wa miaka 53 na amebarikiwa watoto watatu. Sasa basi, napenda kutoa mtazamo wangu kuhusiana na ubishi mkubwa uliopo mitaani. Je, ni kweli Mwamposa anaponya ama ni tapeli kama ambavyo watu wengine wanasema? Hivyo basi, mtazamo wangu utakuwa kwa njia ya swali kwa yule mtu ambaye anaamini kuwa Mwamposa anaponya ama haponyi, basi ni vyema atafute ndugu yake mlemavu kisha ampeleke kwa Mwamposa, na mwisho wa siku majibu atayapata. Je, ndugu yake huyo atapona ama hatopona? Hapo ndipo atapata jibu sahihi, ni kweli Mwamposa anaponya ama haponyi. Mimi nimemaliza hivyo, na kama kuna mtu aliwahi kuponywa na Mwamposa, basi anaweza kuandika maoni yake hapo katika sehemu ya comments ili tuweze kufahamu. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye. Big shout out kwa wewe ambaye umesubscribe, umelike, umecomment na kushare kwa wengine ili wapate video hii. Ciao.